Miezi 8 iliyopita kampuni ya muziki SGZO Music ilimtambulisha msanii wake kwa mara ya kwanza anayefahamika kwa jina la Madini na kuachia ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina la Mawazo. Yes, sasa hivi ninavyoongea na wewe Madini ana ngoma ambayo amemshirikisha Anjella ambaye ni former artist aliyekuwa kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya ngoma ambazo naweza nikasema zimepokelewa vizuri within siku 12 tu mpaka sasa wimbo huu unakaribia views 200,000, which ni mafanikio makubwa sana kwa msanii ambaye una raise sasa hivi. Mambo vipi mzangu?
Shwari, nakuaje bro?
Fresh, uko poa?
Ah, niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umejipata blaza?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, hivyo hivyo tunapambana.
Okay, Madini.
Ya Madini.
Why Madini?
Ah, ni jina tu kama majina mengine.
Okay.
Ya, ni jina tu kama majina mengine hivyo.
Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Ahmad Abubakar Ndunda.
Okay, K Madini.
Ya. Madini.
Na naona hata shingoni kweli kuna madini.
Yapo madini kama hivi ya.
Okay. Sawa. Madini, najua before ulikuwa unafanya kazi zako mwenyewe kimuziki, unapambana, lakini miezi 8 iliyopita SGZO Music wakakuona, wakakusign chini ya uongozi wao. So far maisha uliokuwa unaendesha mara ya kwanza kimuziki wako na ulivyokuja kudondoka mikononi mwa SGZO Music, ndani ya miezi 8 hii unajiona uko wapi na umefanikiwa kwenye lipi?
Mpaka sasa hivi kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati sijakutana na SGZO, kuna maisha fulani nilikuwa naishi kidogo. Unajua ukiwa huna management, wasanii wenzangu wanajua ambao wanapambana. Mimi nafikiri nisirefushe sana ila nizungumzie kwa ufupi. Yaani kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu naweza kama hivi project zinawafikia watu, tuna shoot video kubwa, tunafanya project audio makubwa. Ya tofauti na zamani nilikuwa siwezi kuwafikishia watu ngoma zikawafikia, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naweza nikafanya kitu watu wakakiona.
Okay.
Yeah.
SGZO inasimama kama lebo au inasimama kama management tu, mtu kaamua tu bwana, sikiliza tufanye kazi katika mfumo huu?
SGZO inasimama kama lebo kwa sababu msanii sipo peke yangu, kuna wasanii wengi kabla ya mimi, kuna wasanii walikuwa na support, ndio maana nikaja na mimi hapa, na kuna wengine pia wapo.
Okay. Wakati wengine wanaogopa kuingia kwenye lebo, wewe umeamua kudondosha wino kuingia kwenye lebo. Unadhani wanasema wanachokisema wasanii ambao wametoka kwenye hizo lebo hakina uhalisia au kuna namna tu wasanii huwa mnashindwa kuelewa pale mnaposaini mikataba na baadaye mnaanza kuona mikataba michungu?
Mi labda niseme mpaka na saini nimejiridhisha na mkataba na wao pia wamejiridhisha na mimi, kwa sababu tumekaa muda mrefu sana mpaka wao kukaa na mimi na sio chini ya miaka 4.
Okay.
Kwa hiyo nimependezwa na mkataba wao na wao pia wamependezwa na mimi mpaka tukaanza kufanya kazi. Kwa hao wengine uliozungumzia hivyo, kiukweli siwezi kujua, kila mmoja anakuwa na nani yake kwenye nani mkataba. Yeah.
Okay. Sawa, umefanya na Anjella Tunapendana. Nataka nifahamu ni juhudi za SGZO Music au pia ulikuwa na ukaribu na Anjella since yupo Konde Gang au before hata kuwepo Konde Gang?
Anjella nilikuwa nafahamiana naye kabla ya kuwa Konde Gang kwa sababu tushakutana sana kwenye mageti ya watu tunapambana. Lakini pia niseme ni juhudi pia za SGZO Music kutia nguvu pia. Japokuwa tunafahamiana lakini pia kuna nguvu ya SGZO mpaka kumpata Anjella kufanya naye kazi. Yeah.
Okay. Hii kazi ilifanyika baada ya Anjella kutoka Konde Gang au alikuwa tayari yupo Konde Gang? Ilikuwa ni moja kati ya project ambayo mlipata kuifanya wakati upo chini ya uongozi wa Konde Gang.
Kuna project tulifanya tukataka kumshirikisha Anjella kipindi kwa Konde Gang, lakini ilishindikana, wakasema na show na nini. Sasa tulipofanya project hii kuna msanii nilitakiwa kufanya naye, lakini baadaye tulipofanya verse na chorus, Mr. Tita akasema huu wimbo unahitaji sauti ya mdada. Kwa sababu tulikuwa tumeshapendekeza kufanya na Anjella, na mimi Anjella ni mshikaji wangu kitambo tunafahamiana, nikawapa ushauri ya management yangu, nikamwambia bana, mimi tuna ukaribu na Anjella, kwa hiyo kama wimbo unataka mwanadada tunaweza tukamtafuta Anjella tukafanya naye. Kwa hiyo tukafanya naye, alikuwa ashatoka na Konde Gang.
Okay. Sawa. Kauli yako hiyo inanipa jibu kwamba ni ngumu sana kufanya kazi na msanii aliyekuwa chini ya lebo. Kwa sababu zile procedure ukisema ufuate, pesa nyingi zitatakiwa, vitu vingi, complication nyingi ni which kwa wasanii ambao wanajitafuta pia inakuwa ni ngumu kupata hiyo opportunity ya kufanya nao kazi.
Sijui ni nani vipi, lakini wakati tunamtafuta yuko kule ilikuwa kuna ugumu kidogo na sikuelewa kwa sababu nini, ila kwa sababu alisema ana show hatukuweza kuwa na maswali na nini nani mengi sana, lakini alipotoka tukatafuta, kwa sababu ana management sasa hivi, tukatafuta manager wake tukaongea naye, basi tukafanikiwa kufanya naye kazi.
Okay. Sawa, umesema kwamba ulikutana na Anjella kipindi cha kwenye mageti ya watu, it means kwamba mlikuwa mnatembelea kwenye studio mbalimbali, lebo mbalimbali kuweza kupata opportunity ya kufika somewhere. Kuna lebo yote ambayo ulishawahi kuconsult na mlifika asilimia fulani ya kutamani kukusaini wewe?
Ya, yani nimepambania sana sehemu nyingi kwa sababu nikisema hivyo Anjella mwenyewe nimekutana naye Konde Gang kabla hawajamtambulisha. Na sio Konde Gang tu, hata wapi Next Level pia nimeshafuatilia. Yaani kuna baadhi ya sehemu nimeshatuma nyimbo zangu nyingi, yani wana nyimbo zangu nyingi. Umeona? Kwa hiyo hivyo yani Anjella tumekutana Konde Gang na pale nilikuwa na washikaji zangu akina Dodo, washikaji zangu. Pia wewe mwenyewe mara nyingi tushakutana, sema utakuwa ushanisahau. Tushakutana sana magetini, lakini vile labda utakuwa umenisahau.
Okay.
Ya, kwa Harmonize sema sikupata tu ile nafasi ya kuwa nimeingia pale, lakini nimeshatuma nyimbo na nini. Ila mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa naenda getini namsubiri Harmo, lakini nilikuwa sipati ule muda wa kuzungumza naye. Ila nilikuwa akija na gari mimi nakuta getini hivyo, yani hatupati ule muda wa kuzungumza sana hivyo.
Okay. Kauli gani ya kukatisha tamaa ushakutana nayo kwenye mizunguko yako ya kutafutaji kwenye lebo?
Tushafukuzwa sana kwenye mageti. Nishawahi kutolewa nje, kuna sehemu nilitolewa nje, yani noma sana. Yaani mtu anakukatisha tamaa kabisa. Unajikuta kwa mfano unamsubiri mtu fulani, lakini anatokea mtu anakuja tu kukatisha, bana wewe vipi unamsubiri? Mimi namsubiri fulani, lakini mtu anakuja anakuambia bana huyu hawezi kumpata. Sasa mimi ndo nasubiri, unaniambiaje mimi siwezi kumpata na anajua yupo ndani? Umeona? Tushakutana na kauli nyingi sana, kufukuzwa na nini, lakini zote ni changamoto zinatukuza kwenye mziki na nini hivyo.
Okay. Sawa, tuzungumzie project yako na Anjella inakwenda kwa jina la Anjella, inakwenda kwa jina la Tunapendana. Tumegusia hapo jinsi gani ambavyo umempata Anjella na nini, lakini kuna kitu moja ambacho nimekiona kwenye upande wa promotion wa hii ngoma. Sijamwona Anjella akiwa front katika kuipambania hii project. Nini ambacho kimetokea zaidi?
Kiukweli mimi mwenyewe sijafahamu, lakini kinachonani sana mimi, kinachoniumiza mimi ni vile ambavyo tunafahamiana na Anjella before, kabla kuwa yeye Anjella. Yaani tunafahamiana na anajua kabisa tulivyokuwa tunaasu na nini. Kwa hiyo nimekuja kushangaa ni kwa nini kwenye audio kaja vizuri, kwenye video kaja tumefanya vizuri, yani fresh kabisa, namshukuru kwa hilo. Lakini nishangaa kwenye video yani sielewi ni kwa nini. Na naweza kusema kwamba tarehe 14 alisema atatoa project zake. Alisema bana huu wimbo kwa sababu tumerekodi kabla ya tarehe 14. Plani tutoe wimbo kwenye siku ya wapendanao. Umeona, lakini tukamwambia bana wimbo tunataka tutoe tarehe 14, akasema tarehe 14 na project zangu. Kwa hiyo msitoe project, nikishatoa tarehe 14 na nyinyi mtatoa project yenu ili tufanye tusapotiane. Tukasema sawa, tukasubiri mpaka tarehe 14, Anjella hajatoa project yoyote. Mimi nikampigia kama tarehe 17 nikamwambia bana vipi, kwa sababu video iko tayari na kila kitu. Tunaomba basi ruhusa yako sisi tutoe wimbo kwa sababu ulisema tarehe 14 afu tarehe 14 hujatoa wimbo. Akasema kuna vitu bado havijakaa sawa. Tukasema basi sawa, sisi tunatoa wimbo tarehe 27. Alichokijibu yeye alisema basi kama mnatoa toeni, lakini mimi sitaweza kusupporti kwa sababu na mimi na project zangu. Tukamwambia basi sawa, haina shida, kama itashindikana basi tunaomba sisi tutoe kwa sababu tulishapanga huu mwezi ndio tunatakiwa tutoe huu wimbo. Sisi tukawa tumetoa, lakini nashukuru ameposti, nimeona ameposti TikTok, lakini baada ya kutafutana sana, yani nimempigia simu sana, namuomba bana, naomba basi hata usupport kama uliweza kuja kwenye video, kwenye audio na unanifahamu kabisa, tunafahamiana vizuri, kwa nini usisupport?
Okay.
Hivyo
Umemlipa lakini?
tumemlipa kuanzia kwenye audio mpaka video, tumelipana kabisa.
Na mlikuwa na mikataba ya namna ambavyo mnafanya kazi? Au mlipana tu kishikaji?
Kiukweli mkataba hatukufanya na kwa mkataba, lakini tumelipana.
Vizuri kabisa kwa namna ambavyo alikuwa anataka yeye.
Yaani vizuri kabisa, yani kwa namna anavyotaka yeye, yani tulikuwa tunamfuata yeye anavyotaka kabisa yani.
Kwa kiufupi, Madini haujafanywa fair na Anjella.
Hajafanya fair. Sio kusema amefanya fair wakati haja support hivyo. Sababu kama ingetokea ni yeye na mimi nimefanya hivyo, nafikiri na yeye mwenyewe angejisikia vibaya. Sababu yeye ananifahamu vizuri na anajua kabisa jinsi gani mimi nilikuwa napambana mpaka kupata sehemu mtu ananisupport kama hivi. Alafu tumelipana, afu namwambia kabisa wakati tunashoot nilimwambia bana, wewe unanijua vizuri na mimi tunafahamiana na unajua maumivu ya kuhaso huko mtaani. Sasa nimepata mtu wa kunisupport kama hivi, basi naomba tushirikiane. Ile akawa anasema sawa tutashirikiana. Sasa inakuja kutoka project unaona hakuna ushirikiano, lazima ujisikie vibaya.
Okay.
Yaani lazima ujisikie vibaya.
Okay, way back ulifanya kazi na Mabantu. Nataka nifahamu support yao pia ilikuwa vipi? Au kidogo wale walikupush au ilikuwa kama hivi the same ambayo imetokea kwa Anjella?
Kiukweli ni washukuru kwanza Mabantu, tulifanya nao kazi kuanzia kwenye audio mpaka video, mpaka tunaachia, kulikuwa kuna ushirikiano, waliposti na nini. Hivyo yani nawashukuru kiukweli.
Okay. Unadhani sasa kwa Anjella tunalewa ustar au inakuwaje? Inakaaje?
Sijajua kwa nini amefanya hivyo, lakini Ndio hivyo tena, utafanyaje?
Wakati wa kufanya kazi na Anjella, nyinyi mliwasiliana na uongozi wake au mliwasiliana na yeye afu yeye akawasiliana na uongozi wake?
Tumeanza kuwasiliana na yeye, akasema tumtafute meneja wake, akatupatia namba ya meneja wake, tukamtafuta. Tukakaa naye, tukakaa na meneja wake na yeye mwenyewe akiwepo. Yaani jinsi gani tutafanya kazi kuanzia kwenye audio mpaka video mpaka tunaachia. Kwa hiyo kulikuwa kuna mazungumzo mazuri kabisa. Na yeye mwenyewe alikuwa anasikia kila kitu. Kwa hiyo kataja kiasi mwenyewe kuanzia kwenye audio mpaka video. Yeah.
Okay. Na baada ya Anjella kutoonyesha support, uongozi wake mmeuconsult pengine?
Ndio hivyo tunawatafuta, lakini mhusika mwenyewe ni Anjella. Yaani mhusika mwenyewe ni Anjella kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nampigia yeye mwenyewe na kumuuliza bana vipi, ndio baada ya kuongea naye sana kidogo akawa ameposti TikTok. TikTok kaposti na nini, kaona basi sababu kaamua kuposti hata huko basi inshallah.
Hii inakufanya uwe na kinyongo na Anjella?
Hapana, siwezi kuwa na kinyongo kwa sababu siwezi kununa, ni mambo ya
Umenuna? Umekasirika? Unajuta?
Sijuti. Ila tu ni vile tu nakuwa nawaza ni kwa nini kafanya hivyo, yani kwa sababu ni mshikaji wangu, yani hata kama nikuja kukutana naye hivi nitamwambia bana wewe kwa nini umefanya hivi? Yani sielewi ni kwa sababu gani, na anajua kabisa tulipotokea mimi, yani hii ni noma sana.
Imekuuma inaonekana.
Kwa kuniuma kiukweli imeniuma. Imeniuma kwa sababu tumekaa naye chini.
Kiufupi una kitu moyoni.
Sina kitu, yani imeniuma kwa sababu gani hajaposti? Hiyo ndio inaniuma mimi.
Shusha pumzi kidogo basi. Shusha pumzi kidogo. Maana maokoto ametolewa ya kutosha alafu support hamna.
Ndio hivyo, ndio mambo ya muziki.
Okay. Basi sawa, mtu akitaka kufuatilia zaidi Madini kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia chochote cha mwisho kushare na mashabiki zako.
Ukitaka kunifuatilia mimi ukienda YouTube ukiandika Madini_TZ pale kuna kazi zangu nyingi. Ukiandika Madini featuring Anjella tunapendana ndio wimbo wangu ambao nimeutoa. Pia unapatikana Audiomack, Boomplayer na Spotify na kwingine kote. Pia ukitaka kunifollow Instagram napatikana kama Madini_TZ.
Okay.
Yeah.
Fine, nashukuru sana kwa time yako mzee.
Asante sana brother Rick.